Leo nataka nikwambie kwa nini vitu vidogo ndo vinatawala maisha yako. Kwa nini vitu vidogo ndo umevipa nafasi namba moja? Unashangaa unawaza vitu vidogo vidogo tu, vitu vikubwa umemwachia nani? Unawaza kuwa balozi balozi tu, urahisi umemwachia nani? Unawaza kuwa mtumishi wa kawaida kawaida tu, mtumishi mkubwa umemwachia nani? Unawaza kuwa mkulima mdogo mdogo tu, mkulima mkubwa umemwacha wapi? Unaweza kuwa msanii mdogo mdogo tu, je, msanii mkubwa umemwacha wapi? Unawaza kuwa mtu mdogo. Ndugu yangu, safari yako ya hapa duniani, usikubali hata siku moja kuwaza vitu vidogo vidogo. Mtu anayewaza vitu vidogo vidogo atakuwa mdogo. Mtu anayewaza vitu vikubwa vikubwa atakuwa mkubwa. Mtu anayenena mambo ya chini chini atakuwa wa chini. Mtu anayewaza mambo makubwa makubwa atakuwa makubwa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14 anakuambia utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Utakuwa juu, hautokuwa chini. Ndugu yangu, kama Mungu alikufanya kichwa, kama Mungu alikufanya kuwa juu, kwa nini wewe ujiweke chini? Kwa nini uwaze yaliyo chini? Kama Yesu alisema sisi tuliozaliwa na Mungu tunaushinda ulimwengu, kwa nini ulimwengu utushinde na kutuweka chini? Ni lini utaanza kuacha kuwaza mambo madogo? Kazi unawaza ndogo, mtoto unawaza mmoja tu, biashara unawaza ndogo, huduma unawaza ndogo, chochote kile unahisi kama mambo makubwa si sehemu ya maisha yako. Huo ni uongo. Ukibadili sauti yako, ukibadili unachokiona, ukibadili unachokiwaza, ukibadili unachokitamka, leo utabadili maisha yako. Unaweza kuwa juu, unaweza kufika mbali, unaweza kuwa nyota, unaweza kumiliki na kutawala, unaweza kufika na kupata chochote hapa duniani. Watu waliofanikiwa wana siri ya kuamini mambo makubwa, kuweka malengo makubwa, kunuia mambo makubwa. Kuna watu wanakunuia mabaya, wewe kwa nini usijinunie mazuri? Kuna watu wanakunuia mabaya, uangamie, ufike, usifike popote, uwe mfanyabiashara mdogo na atakayefilisika. Anza kunuia mambo makubwa kwa imani ya Yesu Kristo. Safari yako inahitaji ujasiri wa kuvutia mambo makubwa ili uwe mtu mkubwa. Acha leo kuwaza vitu vidogo, anza kuwaza vitu vikubwa ili upate vitu vikubwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.